Kutokana na gharama za upasuaji wa moyo kuwa kubwa, Hospitali ya Rufaa Bugando imeanzisha mfuko wa kusaidia wagonjwa wasiokuwa na uwezo wa kufanyiwa upasuaji utakaozinduliwa Novemba mwaka huu. Hayo yameelezwa na daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, Dr. Glory Joseph, katika hospitali ya Rufaa Bugando wakati akizungumza na waandishi wa habari, ikiwa ni kuelekea kilele cha siku ya ugonjwa wa moyo duniani.
Sasa hivi tayari tumeshagundua watoto 300 wenye shida ya moyo, na watoto wote hao wanahitaji upasuaji mkubwa wa moyo, na upasuaji huo unawezekana kabisa kufanyika hata hapa hapa kwetu Bugando, ila shida kubwa ni gharama za upasuaji wa moyo ni kubwa sana. Ndio maana tunatoka kuja kufungua mfuko wa moyo, na pia kwa kanda ya Ziwa nzima Bugando pekee ndio tuna uwezo wa kupima hiyo shida za moyo. Na mpango wetu na mkakati mkubwa katika kuzindua huu mfuko wa moyo pia ni kuweza kuwafikia mikoa yote iliyoko kanda ya Ziwa, mikoa 8 iliyoko kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kila mwezi mara moja tutakuwa tunaenda mkoa mmoja mmoja kwa ajili ya kutoa huduma hii bure bila malipo yoyote. 20% huwa inarithiwa. Kama babu, mabibi, mashangazi, mtu yoyote katika ukoo alikuwa na shida ya moyo, tundu kwenye moyo, inaweza ikampata mtoto kwa 20%. Lakini kwa 80% ni kilema kama kilema kingine chochote. Mtu anavyozaliwa, mfano hana mguu, hana mkono, jicho bovu, ndivyo hivyo kilema pia kinaweza kikatokea ndani ya moyo. Na haihusiani chochote na wakati wa kujifungua, isipokuwa tunayo huduma nyingine ambayo tunapenda kuwatangazia Watanzania kwamba endapo mtoto wako akiwa na shida ya moyo toka akiwa tumboni, tunaweza kuona kwa kutumia hiki kipimo cha echocardiography. Tukampima mama ambaye ni mjamzito, tukaona moja kwa moja ndani ya moyo wa mtoto, tukaona kama ana shida yoyote ya moyo, tukaigundua mapema na kumfanyia upasuaji mapema. Tunachokitangaza zaidi ni kwamba tunataka kuwapata watoto hawa mapema iwezekanavyo, na tunapowapata mapema iwezekanavyo, ina maana watapasuliwa mapema iwezekanavyo, na akishapasuliwa anaweza kaishi kama binadamu mwingine yoyote.
Wakizungumzia uanzishwaji wa mfuko huo, baadhi ya wakazi waliojitokeza kupima ugonjwa huo hospitalini hapo walisema utasaidia kwa kiasi kikubwa kwa kuwa wengi wao hawana uwezo wa kujigharamia.
Unaambiwa ugonjwa labda moyo umetanuka, alafu huna hela za kwenda kununua. Hapo serikali ingelifikiria kwanza hilo.
Lakini wanasema hatua ya kwanza ya jambo lolote ni kulifahamu. Huoni pia hii ni sehemu ya msaada pengine?
Ni msaada sawa, lakini sasa ukipima alafu kaachwa hivyo hivyo, haijalishi kwamba ndio umeshapona.
Na lakini pia kwa sasa kuna huduma, mfano wazee kwa umri kufikisha labda miaka 60 kuendelea, tiba ni bure. Hilo pia unalielezeaje?
Tiba haijawa bure, mimi nadhani. Tiba bure utaambiwa umepimwa, vipimo sawa, lakini dawa unaambiwa nenda kanunua. Bure bure ni kupima tu, lakini dawa ujitegemee.
Ushauri wako?
Hawajalishi kwamba hiyo miaka 60 au zaidi ya 60 una uwezo kujikimu. Wangeliweka hivyo na hiyo miaka 60 na kuendelea, wangewasaidia na dawa.
Kufikia hata wakati huu ninaongea hapa, naweza nikawa kama nimemwagiwa maji, nashindwa hata kusimama, naanguka.
Pole sana. Unalielezeaje hili zoezi la kupimwa?
Zoezi ni zuri,
Kitu gani ambacho hili kimekusaidia?
Kimemnisaidia bado ninaendelea katika mapimo. Naona sasa hivi nakwenda kupimwa nani kipimo walichokiandika hapa
Ndio.
ECG.
Sawa.